Dr. Magufuli ameeleza hayo leo wakati akitoa hotuba yake mara baada ya kumwapisha mwanasheria mkuu wa serikali Adelardus Kilangi Ikulu Chamwino mjini Dodoma. Dr. Magufuli amesema kuwa yanapotajwa mafanikio ya serikali iliyopita, viongozi hao hawawezi kukosekana, hivyo waondoe shaka, kwani hafikirii kuwateua viongozi wapya katika nafasi hizo. Aidha, Rais Magufuli ametoa wito kwa watendaji wa serikali kuchapa kazi.
Ni mimi rais ambaye ilibidi niende nikaombe tena kura kwa miaka 5 pamoja na makamu wangu. Mwingine aliyeguswa ni waziri mkuu, kwa sababu lazima tuteue waziri tena mkuu pamoja na mawaziri wengine. Nashangaa kwa nini wanakaa. Atakayeguswa mwingine ni spika na naibu spika, kwa sababu lazima wapigiwe kura. Wakichaguliwa tutakuwa naye, asipochaguliwa na yeye wiki ya kupimwa ni wiki hii pamoja na naibu spika. Sasa wachaguliwa wengine wameisha. Mkuu wa mkoa unakuwa na wasiwasi gani? Unless kama performance yako ilikuwa haifanyi kazi vizuri. Kwa sababu nashangaa napata vimessage vingine, Mheshimiwa Rais, nimejitahidi katika kipindi changu. Kana kwamba kipindi chake nilimwambia kinaisha baada ya mimi kuapishwa. Nimeona hili nilizungumze kwamba wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, msiwe na wasiwasi, na inawezekana wala pasitokee mabadiliko hata moja, labda kwa mtu atakayestaafu au atakayefanya mambo ya ovyo sana. Kwa nini nibadilishe mkuu wa mkoa? Kwa nini nibadilishe mkuu wa wilaya? Kwa nini nibadilishe mkurugenzi? Kwa nini nibadilishe dasi? Serikali ni ile ile. Kama nilikuteua mwaka jana au miaka miwili mitano iliyopita, si uwezo bado ule ule na mtu ni yule yule. Kwa hiyo najua inawezekana wananisikia, wachape kazi. Wasipochapa kazi, shauri yao.
Kwa upande wake, mwanasheria mkuu wa serikali Adelardus Kilangi amemshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa imani aliyompa kushika nafasi hiyo. Akizungumzia masuala ya kisheria, amesema wakati mwingine sheria utekelezaji wake unazingatia mazingira yaliyopo.
Katika mazingira ya hapa kwetu, Mheshimiwa Rais, nimeiona nia ya serikali yako ya kuleta maendeleo kwa watu na kwa haraka zaidi, lakini pia kupunguza utegemezi. Lakini sikujua kwamba ukitangaza nia hizo, kumbe wakati huo huo unakuwa umetangaza vita, na vita hiyo inaibua mapambano ya kisheria. Na tunajua kwamba vita hiyo na mapambano hayo yanapiganwa ndani pamoja na nje. Sehemu ya mapambano iko ndani, sehemu ya mapambano iko nje. Lakini pia Mheshimiwa Rais, nafikiri ni kama nilivyosema, nimeielewa vizuri zaidi hali halisi. Naziona changamoto bado zipo za kiutendaji serikalini, changamoto katika ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Tunakushukuru sana kwa mabadiliko uliyoyafanya mwaka 2018. Tumefanya mabadiliko makubwa sana katika ofisi ile, lakini bado naona ziko changamoto katika ofisi mbalimbali za sheria katika serikali yetu.
Dr. Adelardus Kilangi ni mteule wa kwanza wa Rais Magufuli mara baada ya kuapishwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kipindi cha pili. Harith Subait, ZCTV Habari.